Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo atapata kupitia mambo hayo matatu utamu wa imani. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, ni awe Allah na mtume wake, huyu mtu anawapenda hawa wawili zaidi kushinda kitu chochote. Hilo ndo jambo la kwanza, na hiyo ndo nasaha yangu itazunguka hapo. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsihi wa walidihi wa ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka huyu mmoja wenu awe ananipenda mimi zaidi kushinda familia yake, watoto wake, nafsi yake, wazazi wake, mali yake. Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kitu chochote. Masahaba ridwanullahi alaihim wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambao kwamba ameishi na Mtume na mtu ambao kwamba hajawahi kuishi na Mtume, ni nani ambao kwamba anafaa awe na shauku ya kumwona Mtume? Naam, yule ambao kwamba ameishi na yeye na yule ambao kwamba amemsikia hajawahi muona wala hajawahi ishi na yeye, katika hao wawili ni nani wafaa awe na hamu zaidi ya kumwona? Naam, yule aliyeishi naye, yule ambao kwamba hajaishi naye. Lakini siku miongoni mwa siku amekuja mmoja katika masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa uso wake umekunjana, yuko na huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uko na tatizo gani? Mbona uko na huzuni? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kipita muda sija kuona huwa nahuzunika na huwa najiuliza swali, hapa duniani Allah ameniruzukia kukuona, lakini siku ya Kiyama ikiwa Allah atanihukumu kwa uadilifu wake anijalie kuingia motoni, je, nitapata neema kukuona tena huko? Na iwapo atanihukumu kwa rehema yake niingie peponi, basi sina shaka ya kuwa pepo yangu itakuwa ya chini na pepo yako ni ya juu. Vipi nitakuona? Hawa wameishi na yeye na wameamiliana na yeye, lakini bado wanapatwa na huzuni kwa kufikiria siku ya Kiyama. Je, wataendelea kuipata neema waliokuwa wameipata duniani kumwona yeye wamuone tena? Na bila shaka wao hawana uwezo wa kufanya yote aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na iwapo ili wao wawe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima wafanye alivyofanya Mtume, basi wengi hatutakuwa pamoja na Mtume. Lakini kwa sababu Allah ni arhamur rahimin, akamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu na kusema, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Lakini swali ambalo kwamba mimi najiuliza, hawa wameishi na Mtume na bado wako na hamu ya kumuona Mtume hata peponi. Mimi na wewe hamu hiyo tumeipata? Sisi Allah hajatujalia kumuona mtume wake hapa duniani. Tunamuomba Allah asitunyime neema ya kukosa kumuona pia akhirani. Miongoni mwa neema kubwa zilizoko peponi ni kwa kuwa ndani ya pepo ya Allah yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa nini tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu wema walikuwa wakimpenda sana mpaka mtu yuamka usiku yoswali, kila kifika kwa sijida yomuomba Allah, ewe Mola wangu nijalie nimuone mtume wako. Je, hii dua mimi na wewe tushawaiomba? Yaani wewe wanyenyekea kwa Allah kujalia umuone mtume japo usingizini. Wao walikuwa wanampenda na wako na hamu na yeye mpaka wanamuomba Allah wamuone tu usingizini. Sisi hamu hiyo hatuna, na bado hatujafikiria, je, siku ya Kiyama tutamuona ama hatutamuona? Sasa ni kwa nini tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna sababu nyingi za kutufanya sisi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nataka nitaje sababu za kimsingi ambao kwamba mtu yoyote akiwa nazo lazima apendwe. Sababu za kimsingi mtu yoyote akiwa nazo lazima apendwe. Yaani ni sababu zisizohusiana kabisa na dini. Sije ukaambiwa kwa vile ni sababu hizo basi sisi hatuwezi mpenda mtume wenu. Lakini ni sababu ambazo kwamba kila mmoja, sawa ni Muislamu, sawa ni kafiri, sawa ni mtu asiyekuwa na dini, yajua kwamba ukiona sababu hizo lazima utapendwa. Sababu ya kwanza inampelekea yoyote kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakayemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atampenda. Hata kuna mmoja ameandika kitabu kuelezea watu 100 bora duniani, watu 100 bora duniani. Katika kitabu chake ni Mkristo ameweka mtu wa kwanza ni Prophet Muhammad. Hakuna yoyote atakayemsoma isipokuwa atamuona ni mtu bora, ikiwa lengo lake ni kusoma na kujua uhakika. Lakini kuna wengine wanasoma Uislamu ili wajue ni namna gani wataupiga vita Uislamu. Sababu ya kwanza inayopelekea tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa hii sababu kila mmoja anaikubali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri kimaumbile. Siku zote ukiwa ni mzuri kimaumbile utapendwa. Maumbika mashallah, handsome, mtanashati, unapendeza. Hata mmoja katika masahaba anasema, bwana, vile uso wa mtume unavong'ara, kuna wakati ikawa mimi naangalia mwezi alafu namwangalia uso, naangalia uso wa mtume, naangalia mwezi, naangalia uso wa mtume, nasema je, mwezi ni kama uso wa mtume ama uso wa mtume ndo kama mwezi? Vile unavong'ara na kupendeza. Je, mwezi ni kama uso wa mtume ama uso wa mtume ndo kama mwezi? Mnaelewa nini katika hilo swali?
Je, mwezi ni kama uso wa Mtume? Hii inamaanisha kama uso wa Mtume ni mzuri, mwezi ni mzuri zaidi. Au uso wa Mtume, mwezi ndo wafanana na uso wa Mtume? Hapo inamaanisha kama ikiwa mwezi ni mzuri, basi uso wa Mtume ni mzuri kushinda mwezi. Kila nikiangalia hivi mwisho nakatikiwa, naona uso wa Mtume ni mzuri zaidi kushinda mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anachukia sana akienda kwa masahaba ama akiingia kwa masahaba, masahaba wamuinukie, wamsimamie yani. Siku hiyo ankasirika masahaba, Hasan ibn Thabit ameinuka, yeye ameingia na ameshakataza. Sasa vile amekasirika Hasan ibn Thabit ikawa atakumfurahisha Mtume. Baada ya kuona ashakasirika, akaongea maneno haya akasema, wuqufi ala al-azizi alayya fardun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqimu ya ajaban liman yara hadha ya ajaban liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al-jamala wala yaqumu. Anasema wuqufi ala al-azizi alayya fardun, mimi kumsimamia mtu mtakatifu ni faradhi. Wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqimu, na kuacha kitu kilichokuwa faradhi si jambo la sawa. Ya ajaban liman lahu aqlun wa fahmun, na jambo la kushangaza kwa mtu aliyekuwa na akili na ufahamu. Yara hadha aljamala wala yaqum, anaona uzuri huu uliokuwa nao kisha baadaye asisimame. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri. Hata mwingine akasema, khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau, umeumbwa uko mbali na kila aibu, kana kwamba umeumbwa vile unavyotaka. Kwa nini asiwe yeye ni mzuri wakati jasho lake linanukia badala ya kunuka? Kwa hiyo sababu ya kwanza inayopelekea mtu apendwe, na hasa sisi tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa na maumbile mazuri sana, maumbile yake ni mazuri. Sababu ya pili inayomfanya mtu apendwe ni mtu pale atakapokuwa na tabia mzuri. Ukiwa wewe ni mzuri kimaumbile kisha ni mzuri kitabia, jamalul khalqiyya wa jamalul khuluqiyya, uzuri wa maumbile na uzuri wa tabia, basi lazima utapendwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri wa tabia. Baada ya fathu Makka, Abu Sufyan unakumbuka yale yote maovu aliyomfanyia Mtume. Yuaje kwa Abbas ibn Abdul Muttalib, amwambia nikienda kwa Mtume kweli atanitakabalia? Abbas amwambia naam, nenda wala usisite, baada ya yote niliyomfanyia atanikubalia. Akamwambia naam, nenda. Kisha ukifika kwake mwambie tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Yani unamwambia maneno yale ndugu zake Yusuf baada ya kumfanyia maovu Yusuf, walimwambia Yusuf, wameapa Mungu akasema Allah amekufanyia uwe mbora zaidi yetu, hata kama sisi tumekukosea. Sisi tumeenda mbio kukufanya uwe chini yetu, lakini yeye amekufanya bora zaidi yetu na sisi tumekukosea. Rudia hayo maneno mbele yake. Abu Sufyan akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hataki kumwangalia kwa yale maovu mengi aliyomfanyia Mtume, na wakati ni mtu wa karibu katika familia ya Mtume. Akawa anarudia maneno, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Huko anamwangalia Abbas.
Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas anamwambia rudi, rudia hayo hayo maneno yarudia, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Sufyan, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hamulaumiwi leo, Allah atawasamehe na yeye ni mwingi wa kurehemu. Hii ndio tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiisifia tabia nzuri, basi hautamaliza kusifia tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na tabia nzuri sana, si kwa Waislamu wenzake, hata kwa wasiokuwa Waislamu. Amekuja Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kijana wa rasul munafiqin, kijana anayejua kwamba babake ndio ambeba bendera ya wanafiki. Anamwambia, ya Rasul Allah, idha amartani an atiyaka birasi abi la fa'altu. Ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiniamrisha nikuletee kichwa cha babangu, sitarudi nyuma, nitakuletea kichwa cha babangu. Kwa hiyo ukitaja babangu auawe, usimwamrishe mwingine yoyote amuue, kwa sababu huenda kidogo nikaingiwa na chuki na yeye. Niamrishe mimi mwenyewe kijana wake, nitamuua nikuletee kichwa chake. Angalieni tabia nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akamwambia la bal burra abak, usifanye hivyo, bali wewe mfanyie mema babako. Hata kama babako alifanyia maudhi, yoniongelea vibaya, yonifanyia vitimbi, usiwahi wewe kumuua babako, bali wewe kuna ile usimuue na usiamiliane naye vizuri, lakini wewe unaambiwa asimuue, kisha amfanyie mema babake. Hii ni tabia nzuri. Ikiwa mtu yuweza amrisha tabia mzuri kwa adui yake, wasemaje atakuwaje na tabia mbaya kwa rafiki yake? Haiwezekani. La bal burra abak, usifanye hivyo, bali mfanyie mazuri baba yako. Kwa nini mwenye tabia hii asipendwe na yoyote? Sababu ya tatu inayopelekea tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpende kuwashinda nafsi zetu, tumpende kushinda wazazi wetu na watoto wetu na mali yetu, ni kuwa siku zote anayependwa anapendwa ima kuna faida yapatikana kutoka kwake au kuna madhara kutoka kwake, ndio kwa sababu hiyo tunampenda. Kwa pamoja? Yaani wewe utampenda mtu kwa sababu kuna faida utapata kutoka kwake. Nikimpenda huyu mambo yangu si mabaya, shida yangu yote nikimweleza atanitatulia. Na kuna mwingine wampenda kwa sababu ukisema utamchukia, yale madhara utakayoyapata ni makubwa mno. Sasa bora tu mwambie, umuoneshe ishara za kumpenda ili usalimike na madhara yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tumpenda kwa sababu kunao faida tunapata kutoka kwake, na kumpenda kwetu kunao madhara tunasalimika nayo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si madhara atakayotufanyia yeye, la, ni madhara ambayo kwamba tutayapata kwa kutompenda yeye. Ni faida gani tunapata kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalieni siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba nafsi ya mtu haitamsaidia. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo kwamba nafsi haitamsaidia yoyote mwingine, hata wewe mwenyewe haitakusaidia. Siku ambayo kwamba la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, mtoto hawezi msaidia babake na baba hawezi msaidia mtoto wake. Siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u Akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia babake na mamake, mtu atakimbia mke wake na watoto wake, kila mmoja na jambo la kumshughulisha. Hapa nataka niwapatieni faida. Angalia katika suratu Abasa, Allah sema yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Si kwamba mtu anamkimbia ndugu yake, mtu anamkimbia mamake na babake, mtu anamkimbia mke wake na watoto wake. Lakini katika suratul Ma'arij Allah sema yubassarunahum yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Katika suratul Ma'arij haijatajwa ummihi wa abihi pamoja. Ama katika suratu Abasa Allah sema mtu anamkimbia mamake na babake, lakini suratul Ma'arij Allah sema siku hiyo ya Kiyama ukiwaona watu waovu wanatamani, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani, lau watakupata nafasi ya kujiokoa na adhabu ya Allah siku hiyo kupitia watoto wao, yani watoe watoto wao kafara ili wasalimike na adhabu. Wasahibatihi wa banihi, mtu yuko tayari amtoe kafara mke wake na mtoto wake ili asalimike na adhabu. Wasahibatihi wa akhihi, amtoe mke wake na ndugu yake ili asalimike na adhabu. Wa fasilatihi allati tuwi, na wale wote ambao kwamba wako chini yake, yeye ndio alikuwa akiwasimamia, akiwaangalia vizuri katika familia yake, yuko tayari kuwatoa kafara ili yeye afanyeje, ili asalimike na ile adhabu. Lakini hapa hakutajwa kumtoa babake na mamake kafara ili yeye afanyeje, asalimike. Katika suratu Abasa imetajwa amkimbia babake na mamake. Kwa nini? Ulama wasema hapa kutoa kafara ili yeye asalimike na adhabu ya Allah, akimtoa mamake na babake itakuwa ameenda kinyume na maamrisho ya nani? Ya Allah. Allah ametuamrisha tuwe wema kwa wazazi wetu, na anachukia mtu kuwa muovu kwa wazazi wake. Sasa kule wewe kutoa kafara babako na mamako ni mema ama ni maovu? Ndo maana katika suratul Ma'arij hakutajwa baba na mama. Si kwamba wazazi wako wakusaidii, lakini watu wataenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndo atawaombea shafaa kwa Allah tabaraka wa taala. Huyu ambao kwamba duniani tukimtii twazidi kuneemeshwa na Allah tabaraka wa taala, na twazidi kurehemewa na Allah tabaraka wa taala, na huyu ndiye yeye pekee atakayekuwa sababu ya sisi kusalimika na kurehemewa zaidi na Allah siku ya Kiyama. Kwa sababu hizi tatu ndo lazima sisi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na je, tunampenda vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunampenda kwa kusema twampenda mtume wetu Muhammadi marahaba, watu wakidansi na kupiga ngoma. Ala, hiyo sio msingi wa kumpenda mtume. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema anayenipenda, sikia, anayenipenda nani? Anasema man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil janna, atakayeuhisha sunna yangu huyo kweli amenipenda mimi, na atakayenipenda mimi atakuwa pamoja na mimi peponi. Ndo Allah akasema katika Qur'an, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, semeni iwapo nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Sasa ukitaka kujua uhakika na uhalisia, je, wampenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake? Angalia, je, wewe mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ndo kiigizo chema kwako. Yale unayoyafanya Mtume amefanya, yale unayoyatenda Mtume amefanya. Ikiwa ni hivyo, basi kuwa na ishara nzuri ya kuwa wewe unampenda Allah na mtume wake. Ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu inna hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe mwasi Allah, kisha wadai kumpenda Allah, hakika hili ni jambo likiwa kwa mizani la kiuzushi na urongo. Lau itakuwa mapenzi yako ni ya ukweli, basi fahamu anayependa kwa yule anayempenda anakuwa ni mtiifu na kutekeleza kile anachoamrisha. Mpaka hapa inshallah tutakoma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.